Naitwa Sara Elias, ni meneja wa mradi wa BRAC Maendeleo katika tawi la Mirongo. Tunafanya kazi na jamii ya hapa Mwanza kwa sasa. Tuna mwaka mmoja. Shirika letu limejikita katika kutoa elimu hasa hasa katika elimu ya kijamii, elimu ya uchumi, lakini pia na elimu ya utetezi na uragibishi. Tulianza na zoezi la kutoa elimu kwa vijana ambao wanaanzia miaka 12 mpaka miaka 35, vijana wa kike, ambapo tulifanya zoezi hilo kwa muda wa miezi 6, na baada ya miezi 6 tukaingia katika zoezi la kuwawezesha kiuchumi, ambapo tumewezesha katika nyanja 4 tofauti, ambapo tumejikita katika kilimo, biashara, katika ufugaji, lakini pia katika mafunzo kama ambavyo mmeshuhudia leo hapa wanapokea vitu vya ufundi. Kuna wale ambao wamejikita kwenye ufundi wa cherehani na wengine ambao wako kwenye ufundi wa ususi na urembo. Kwa hiyo kwa leo tumetoa vyerehani, lakini pia tumetoa na vifaa vya saluni kwa ujumla wake. Wito wangu kwa jamii pamoja na washiriki ambao wamepokea leo, natamani wavitumie vitu hivi kwa ajili ya kujiinua wenyewe kiuchumi kama ambavyo shirika limelenga kufanya. Lengo letu sisi ni kumtoa mtu ama kuwatoa washiriki hao ambao tumekuwa nao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hasa hasa kiuchumi, kuinua uchumi wa familia zao.
Kwa majina naitwa Jacqueline Jackson Magesa, ni afisa maendeleo katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Napenda kutoa shukrani zangu katika shirika la BRAC ambalo limeweza kuwawezesha mabinti wadogo pamoja na wanawake kuanzia miaka 15 mpaka 35. Wameweza kuwapatia vifaa cherehani pamoja na dryer kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali ambazo walipatiwa mafunzo kwa ajili ya kujiwezesha kuwainua wasichana wadogo na wanawake kiuchumi. Nikiwa kama mdau wa maendeleo, napenda kuwapongeza sana na pia kuwaambia, nikiwahakikishia kwamba kutokana na mradi huu au na vifaa ambavyo vimeweza kutolewa kwa hawa wasichana wadogo, kutakuwa kuna ufuatiliaji na kutakuwa kuna mwendelezo mzuri ili kuleta tija katika jamii yetu. Napenda kuona kwamba waweze kuona kwamba jambo hili ni la muhimu sana, waweze kutunza hivi vifaa kwa sababu ni gharama ambayo imetumika kubwa sana ili waweze kupata kuwawezesha wao kuondokana na utegemezi, ili wakiajiri wao watajiajiri na wataajiri wengine, wataweza kuwa na taifa ambalo lina maendeleo kutokana na ajira ambazo wamepata kutokana na vifaa ambavyo wameletewa kwa siku ya leo.
Jina langu naitwa Mariam Danieli, ni mjane wa mama wa watoto watatu. Ninashukuru sana, wananisaidia. Nilikuwa ninachoka sana kuajiriwa na tukanwa. BRAC nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Wanatufanyia mambo mazuri haya ambayo wengine hatuwezi, tutajiongeza kidogo kidogo, tutajiongezea. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Priska Samson, mkazi wa Nyamaloei. Tuko hapa maeneo ya maduka 9 Nyasaka Center. Tumefurahi kupokea hivi vitu, tumewezeshwa na kampuni ya BRAC Maendeleo. Sisi kama wanawake wajasiriamali tunapenda kuwasilisha wanawake wengine, inapotokea fursa kama hizi inabidi wajitokeze kwa wingi, maana kuna wengine wamekosa pia, wamedharau wito kama huu. Kwa hiyo kama wanawake wenzetu tunahamasisha kwamba inapotokea fursa kama hii inabidi wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru kampuni kwa kutoka sisi wanawake, maana wanatushawishi kwamba tunapopewa kitu kama hiki tunapinga na ukatili wa wanawake pia.
Zainabu Mashaka, nimetokea Mkudi, kata ya Nyamanoe, wilaya ya Ilemela. Nimepata cherehani, kitambaa, kichwa chake, uzi, sindano. Pia inapunguza unyanyasaji pia, maana siku alikuwa kuna mafunzo tulijifunza darasani ya unyanyasaji. Kwa hiyo kila mtu ana ujasiri wa kujitetea yeye kama yeye. Na washauri pia waliopokea hivi vitu, na mimi nikiwemo, tuvitunze vizuri na tuvitumie vizuri, maana ni vinaweza kutusaidia sisi wenyewe.
Naitwa Evodia Dionizi, ni mkazi wa Kiloleli B. Napenda kuwashukuru sana BRAC Maendeleo, kwa kweli wamefanya kitu cha msingi sana na cha maana kwa kutuinua sisi wanawake, kutupeleka kiwango kingine. Kwangu mimi kwa kweli napenda kuwashukuru sana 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 sana, wameweza kutimiza ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa kweli ni hii na kweli imeenda kutimia.